Mahakama Kuu imeamua kuwa uundaji wa nyadhifa 50 za makatibu wakuu wa utawala ni kinyume cha sheria. Jaji Hedwig Ong'udi wa Mahakama Kuu akitoa uamuzi wake kuhusu ofisi hizo alisema kuwa maoni ya umma hayakuwa katika mchakato mzima wa kuongeza afisi hizo. Mahakama pia iliongeza kuwa uundaji wa katiba ya Kenya hawakutazamia kuwe na mawaziri zaidi 50 kuwasaidia mawaziri 22 pekee. Mahakama Kuu baadaye ilitoa maagizo ya kuwazuia CAS kuanza kutoa huduma zao wakisubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa ombi la kupinga mchakato wa uteuzi wao. Katika uamuzi uliotolewa na Jaji Hedwig Ong'udi, mahakama pia iliwazuia walioteuliwa kupata mishahara, malipo na manufaa yoyote ikisubiri kukamilika kwa kesi iliyowasilishwa na chama cha wanasheria nchini LSK na taasisi ya katiba. Hatua hiyo ni pigo kwa Rais William Ruto ambaye alikuwa akitumia nafasi hizo kuwatunuku washirika wake wa karibu. Ruto mnamo Machi tarehe 16 alipendekeza wasaidizi 50 na nafasi hiyo hiyo dhidi ya nafasi 23 zilizotangazwa na Tume ya Utumishi ya Umma. Makatibu hao 50 waliteuliwa kutoka orodha ya wagombea 240 walioteuliwa, wengi wakionekana kuwa washirika na wanasiasa walioshirikishwa na muungano tawala Kenya Kwanza.